Mai ni mpenzi wangu.
Kwanza ncheke. Mai mpenzi wako? Mwenda kumsaidia Mai? Mama yake ndo naimdai, simdai yeye. Mama yake alikuja kwenye kikoba akakopa 900,000. Na mimi ndo nikawa mdhamini. Hivi ninavyokuambia sina raha, sina amani.
900,000. Nitalipia hiyo pesa
Yote.
yote. Kama kuna wakala hapa karibu, naomba tukatoe hiyo pesa nikukabidhi.
Ah, wewe acha masiara.
Dada, niko serious. Twende kwa wakala nikalipia hiyo pesa.
So longolongo. Ah, twende.
Remi, nilikukabidhi jukumu la kumfuatilia huyu binti, lakini inavyoonyesha haumfuatilii vizuri, kwa sababu nimegundua kuna majukumu ambayo au kuna changamoto ambazo anazipitia bado hujaniletea. Nilienda kumuona. Nilipofika pale nilishuhudia anadaiwa pesa na binti fulani hivi mweusi, na sikuhitaji kujionyesha. Hivyo nilimfuata yule binti kisirisiri, nikaweza kulipa lile deni bila tamaa kujua. Sasa napokuambia ufuatilie, namaanisha ufuatilie, kwa sababu sihitaji aweze kuwa na changamoto yoyote ile. Sawa mdogo wangu?
Ni sawa. Lakini mimi haukunipa kazi ya kufuatilia maisha yake. Ulinipa kazi ya kufuatilia kwa sababu una upendo juu yake. Sijajua kitu gani ambacho nakihitaji kwa upande wangu sasa hapo.
Kaka, hatuwezi kujenga upendo ikiwa bado kichwani mwake hakujatulia. Yule binti anaonekana ana stress kubwa sana. Kwa hiyo ili niweze kutimiza anachokihitaji, lazima nianze kumsaidia kwanza.
Hupo tayari kupoteza muda wako, si ndio? Na mtu ambaye hata hakujali hata kidogo, si ndio?
Matarajio yangu ni mazuri sana. Wewe niamini mimi, Mai atakuwa wangu.
Mimi sina imani hiyo kaka. Na sijui kama ana upendo juu yako hata kidogo bro.
Usijali, najua anachokifanya.
Mimi nitafanya hivyo kwa sababu sitoi pesa yoyote na siumii hata kidogo. Ni muda tu kupoteza kwenda mtaani na kurudi hapa.
Pesa sio kitu, ila upendo ndio kitu muhimu kwangu.
Basi poa.
Usichoke kufuatilia na kutegemea sana mdogo wangu. Niko ndani.
Asa unanogopea nini? Tusogee hapa.
Ah, dada huyo. Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Mama jambo.
Mama jambo.
Anaendeleaje?
Ah, tunashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Umependeza leo mdogo wangu.
Asante.
Umependeza sana. Jamaa anajua kuhudumia. Ah, nikwambie kitu mdogo wangu, utakaponiona popote, utakapopita kokote, kuwa na amani, yani usiniogope. Sijui unanielewa mdogo wangu? Kuna mkaka mmoja hivi ananukia. Kakulipia hela yote. Yote mdogo wangu, udaiwi hata sumuni, sikudai.
Kawaida tu mbona dada. Kwa hiyo una maisha kanilipia deni langu lote.
Yote kalipa. Nikwambie kitu mdogo wangu. Dunia hii kuna watu na viatu, ila mimi nasemaje? Dunia hii kuna watu, kuna watu tena.
Ni kweli kweli.
Wewe unanizugisha mimi? Ah, mimi nishajua mimi mtu mzima. Wala hata usijali. Ila mdogo wangu pale umepata.
Mbona sikuelewi dada?
Na sio kidogo. Yule kaka jamani, sijui Mwarabu, sijui shombe shombe, sijui Muhindi, mimi hata simuelewi. Kaka mzuri, kaka anavutia. Yaani hata mimi mwenyewe nikimwona ni mwili wote unasisimka. Umemtoa wapi? Ah, mdogo wangu una balaa wewe. Yaani una balaa hatari.
Kawaida tu dada, mbona?
Na kweli kawaida. Kwanza mdogo wangu yule kabila gani?
Kwa hiyo tushamalizana.
Hatudaiani tena. Mimi na wewe tushamalizana. Yaani hata usijali. Ila nikwambie kitu mdogo wangu. Mshikilie. Mpende. Mthamini. Ndio jicho lako yule. Kakutoa mbali wewe. Ila ukiona tatizo lolote lile mdogo wangu usisite kuja kuniambia. Njoo nyumbani. Dacha Ugwadu, kuna moja mbili tatu, mimi nipo dada yako nitakusaidia.
Hamna shida.
Mshikilie vizuri ule kaka.
Haya.
Kuwa na amani. Msalimie mama. Mshikilie. Usimwache, maana ukimwacha wengine hata
Mbona sielewi? Huyu dada leo kimemkuta nini? Alafu huyu mwanaume gani ambaye anamzungumzia yeye? Mbona mambo yamezidi kuwa mengi? Kila siku mimi ndo niwe wa kulipiwa kweli? Mbona kama ananitisha ni mpaka nimekuwa naogopa sasa. Ila asante. Lakini njoo bwana, njoo na wewe, mbona mzito?
Kuna nini bwana? We vipi?
Unanikera sasa.
Kuna nini wewe?
Wewe acha. Acha.
Nipe hiyo furaha yako.
Njoo kwanza, njoo nibebe, njoo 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 njoo, sogea mama.
Niambie kwanza kuna nini?
Ngoja kwanza.
We vipi?
Mama wewe, nimekuja hapa kukuambia kitu hicho kimoja tu. Shogangu, nimelipiwa deni la mama
Wewe. Ni masikio yangu au 900,000?
900,000 yote. Unajua yule mdada hanidai. Nifa sijui hata nikwambieje. Hivi unajua nina furaha hapa nipo, yaani natamani hata ni gari gari. Na kwa jinsi yule dada alivyokuwa anamsifia yule kaka. Hey, sijui hata nikwambiaje. Nasikia ni ensamu jamani, kaka ni mzuri kama malaika, sijui mzungu sio mzungu, mimi sielewi. Dachau jana nimekutana naye njiani shogangu, bado kidogo nikimbie. Si unajua madeni amenifika hapa, sina mbele wala nyuma. Akaniambia shogangu, nimelipiwa hela yote na mwanaume HB huyo. Baba kaenda hewani mzuri.
Huyo kaka anafanya kazi benki nini? 100,000, 200,000 mpaka 9 we.
Yaani ndio hivyo shoga yangu, hapa hata sielewi. Nawashwa
Mbona raha?
900,000 shoga yangu imetoka tu cha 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 cha. Kama namuona yule mdada kashona mdomo hivi, maana alikuwa ananitesa, alikuwa ananinyanyasa akija pale nyumbani. Kitu ambacho nakihitaji na natamani kwa sasa tu nikutanishwe sura kwa sura hivi na huyo mtu. Yaani Mungu asikie kilio changu mimi jamani. Unajua natamani nikutane na huyo mkaka.
We,
Kwa jinsi alivyokuwa ananielezea yule dada. Mkaka mweupe, mrefu, mzuri. Kaenda hewani shogangu, navyoambiwa kama mzungu sijui Mwarabu sio Mwarabu. Yaani nimetokea kumpenda, yani sijui hata nini, yani nampenda.
Unamfanyaje?
Sasa unacheka nini?
Unampenda? Kwa hiyo maisha hivi unapenda.
Unacheka cheka nini sasa?
Naina,
Ambia.
unajua nimekumiss sana. Alafu isitoshe ni muda mrefu toka nimekutana na wewe.
Kwa hiyo kiufupi leo nahitaji tukumbushie. Nimekumiss bana.
Hata mimi pia nimekumisi sana.
Kweli. Kaka ameondoka au yupo ndani?
Katoka na hajaniaga alipoenda. Kwa mimi nadhani hawezi kurudi sasa hivi.
Tusije tukaanza mambo yetu akatukuta hapa ikawa shida.
Wala usiwe na wasiwasi. Hawezi kurudi sasa hivi.
Eti sina wasiwasi. Wasiwasi ndo akili unajua. Nikikuona na kaka najisikia vibaya sana yani.
Kwa hiyo usiniambie unakuwaga na wivu.
Ndio maana muda mwingi napenda tubaki peke yetu hapa ndani.
Kwa hiyo unaingiliwaga na wivu.
Lazima niwe na wivu, mimi mwanaume bana.
Sawa.
Kweli. Kwa hiyo nitaenjoy na wewe.
Ya, leo tuenjoy sana.
Hii balaa. Sijui hajaona, sijui kaona. Na kama ameona bwana itakuwa shida. Hajaona bwana.
Remi, nikwambie mara ngapi usizidishe ukaribu mimi na wewe. Hebu angalia jana alimanusu tu nifumaniwe. Hebu jaribu kuweka mipaka, usizidishe sana.
Naina, mbona kama unajizima data? Hivi msao mimi na wewe tumetoka wapi, si ndio? Au kaka ndo ana umuhimu sana kuliko mimi humu ndani?
Sawa, nafahamu una hisia na mimi, lakini kwa hili jambo itabidi uwe makini. Sihitaji ukaribu uzidi sana. Tambua mimi natafuta ndoa na nahitaji kuwa na kakaako.
Yaani ambacho umekisahau kitu kimoja tu. Mimi kwako siwezi kujizuia na siwezi kuwa na stamina kabisa. Kwa sababu nakupenda sana Naina. Yaani ungejaribu kunielewa ungefanya kitu kizuri sana. Alafu kingine ambacho umekisahau, mimi nawe tumetoka mbali sana. Tumevumilia vitu vingi mno. Nikikuona upo na kaka najisikia vibaya moyoni mwangu. Hem, jaribu basi kunielewa Naina.
Ndio hivyo nimekwambia, najua una hisia na mimi, lakini weka mipaka. Naomba uwe na stamina na mimi.
Kwa hiyo sasa hivi ndio unaona umuhimu wa ndoa, si ndio? Mimi sina umuhimu wote kwako.
Hapana, nahitaji mahusiano yetu mimi na wewe yawe kwa siri. Kwa sasa nipo katika kipindi cha kuhitaji ndoa. Hivyo ningeomba tusije tukawakwamisha wazazi wetu kwa hili.
Sikia, mimi nachokiona ni kitu kimoja tu hapa. Kuwa na furaha tu na humu ndani. Na mimi sitoweza kujizuia kabisa kwako kwa sababu nakupenda sana Naina. Sawa. Kuwa basi na furaha. Na imani leo ndani hamna mtu yoyote wewe. Kwa hiyo tukapike chai tuweze kunywa peke yetu, sawa? Tuondoke basi.
Mama, imani yangu mimi naamini utakuwa sawa hivi karibuni. Unajua Mungu aliweka tuumwe, ana sababu kubwa sana. Na miongoni mwa sababu hiyo ni ili tuweze kujua uwepo wake. Kwa hiyo mimi naamini upo kwenye ibada. Nategemea afya yako itakaa vizuri.
Wewe tena hapa. Kwa hiyo baada ya kunizunguka, kuniandama sana mtaani, umeona haitoshi, leo kaamua uje kwangu, si ndio? Na ukae na mamangu eti eh?
Mai, unajua wanasema mficha uchi hazai. Mimi leo nimeamua kuja kukwambia ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani unataka kuongea na mimi? Yaani kwanza sijui hata jina langu umelijuaje. Nashangaa umenizoea zoea tu juu juu. Hivyo unanichukuliaje mimi?
Mai, mimi nakupenda. Leo nimeamua nikufuate nikwambie tu ukweli Mai. Unajua nakufahamu kwa muda mrefu sana. Na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana. Namaanisha nakupenda.
Ishia hapo hapo. Narudia kwa mara ya pili. Ishia hapo hapo. Barazuri mkubwa wewe. Unaona? Kwa hiyo ushasahau kama una mwanamke wako eh? Kwa hiyo umekuja kuniigizia mimi hapa. Sikia nikwambie wewe. Usione kisa mimi maskini ukajua nitakupapatikia. Sijui unanielewa. Sikupendi na kuchukia tangia siku ya kwanza na kuona we kaka.
Umaskini, utajiri, mimi sipo huko. Nimekuja kama Twizy. Naomba uzipokee hisia zangu Mai.
Wewe kaka wewe. Sijui Twizy, sijui nini, sijui. Tena sikia nikwambie, usiniharibie siku. Huyo alokutuma wewe uje kunijaribu hapa. Rudi. Kampe majibu yafuatayo. Sikuhitaji, sitaki kukuona na nakuchukia. Alafu unaona hii sura ambayo nakuonyesha hapa sasa hii? Mamangu hajawahi kuniona tangia nizaliwe. Sasa usizidi kunikorofisha nikazidi kubadilika na nikamuumiza mamangu. Sitaki. Kwanza sijui hata umepajuaje hapa nyumbani. Hivi wewe mkaka una matatizo gani? Mbona king'ang'a wewe? Mbona king'ang'anizi sana? Sikia nikwambie. Njia ulojia, naomba uondoke njia hiyo hiyo. Wewe Twizy sijui. Ulipitia njia hii, sijui ulipitia njia hii, mimi sitaki kujua, naomba uondoke.
Mai, nisikilize basi.
Toka. Usizidi kunitibua. We kaka wewe. Wewe kaka wewe. Naona somo.
Vipi Twizy?
Mbona kama uko sawa leo kuanzia asubuhi? Una shida gani?
Mai,